Na kutoka Meru tufululize hadi Gatundu ambapo ipo kaunti ya Kiambu, ambapo mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Ituuru huko Gatundu Kusini anatafuta msaada wa kifedha ili kumwezesha kupandikizwa figo baada ya kuwa na matatizo ya figo kwa zaidi ya miaka 5. Francis Gathura Njoroge kwa sasa ananuia kuchangisha shilingi milioni 3.6 ili kumwezesha kufanyiwa upasuaji huku mwili wake ukiendelea kudhoofika kila uchao.
Francis Gathura Njoroge kutoka kijiji cha Ituuru, Gatundu Kusini hatasahau siku aliyokuwa akisafiri kutoka Nakuru kwenda kaunti ya Kisii. Njoroge alihusika kwenye ajali na alipelekwa hospitalini ambako alisalia katika kitengo cha kuhudumia wagonjwa mahututi kwa siku 7. Baada ya kupata fahamu, Gathura ambaye mwaka 2015 ilibainika na ugonjwa wa nimonia na shinikizo la damu, alishangaa kuona madaktari wakimfanyia matibabu ya kusafisha damu, na ndipo alipoambiwa kwamba ana matatizo ya figo.
Nimekuwa nikienda dialysis mara mbili kwa wiki na umekuwa muda mgumu sana juu imebidi ama huwa inabidi nipelekwe pengine na bibi yangu ili aweze kunisaidia juu hata kutembea ni shida.
Kulingana na baba huyo watoto wawili, safari ya kufanyiwa matibabu haya kila wiki ilianza huko Nakuru, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Thika na Gatundu, safari ambayo anasema ni mzigo mkubwa kwake yeye na familia yake.
Haya mambo imeleta shida kubwa juu hata kazi siwezi enda. Kuna wakati tulikuwa hata tumefuga kuku lakini tukashindwa tukawamaliza juu mara mingi huwa tunakimbia hospitalini.
Safari yake ya kutafuta mfadhili wa kumpa figo pia imekabiliwa na changamoto, kwani waliopania kumsaidia walikataliwa kwa sababu za umri na matatizo mengine ya kiafya. Kwa bahati nzuri, hivi majuzi walikubali mpwaye mmoja ampe kiungo hicho muhimu, lakini changamoto kubwa ni kwamba Njoroge hawezi kuchangisha shilingi milioni 3.6 zinazohitajika na madaktari kumwezesha kufanyiwa upasuaji huo.
Nilikuwa nataka hii shida ishe, na hii shida kuisha ni kubadilishwa figo. Juu ile dialysis huwa ina manage tu ile kazi, si ati ni kutibu inatibu. So nilikuwa naomba juu nimepata mtu wa kunipea figo, nilikuwa naomba mnisaidie na hera ili niweze kuendeleza hiyo kazi ya kubadilishwa figo.
Ndiye ili aweze kutibiwa, ili aweze kutafutia hawa watoto wake, na yeye pia aweze kusimama na kazi yake.
Unaweza kutuma msaada wako kwa nambari ya paybill 8016807 au kwa nambari yake ya 0724 301 440. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.